Naye Rais William Ruto ametupilia mbali vitisho vya kinara wa Azimio Raila Odinga kwamba watarejea kwenye maandamano iwapo matakwa yao hayataafikiwa. Semi za rais zikipingwa ama zikipigwa jeki na naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye amesema kwamba iwapo masuala haya hayataangaziwa bungeni basi Azimio watakuwa na wa kujilaumu wenyewe, akidai serikali iko imara kukabiliana na Azimio wakirejea kwenye maandamano. Na kama anavyoarifu Daniel Kariuki, muungano wa Kenya Kwanza umeonekana kutokubaliana na Azimio kwenye masharti yao, huku Ruto akisema kama hawatakubaliana basi wakutane tena mwaka 2027 kwenye uchaguzi mkuu.
Siku chache tu baada ya mwonekano wa moshi mweupe kati ya serikali na upinzani, nipe nikupe ingine imeanza kujitokeza. Rais William Ruto kwenye ziara ya kaunti tatu Alhamisi akikashifu upande wa Azimio kuwa wameanza vitisho vya kuandaa maandamano.
Si tuko na wabunge na mmewachagua na mnawalipa mshahara, si wafanye hiyo kazi? Na mimi si na hawa wengine, si tupange mambo ya maendeleo twende mbele? Si iko uchaguzi ingine 2027 ama namna gani? Sasa wangojee, hakuna haraka, si ndio? Wangojee, iko uchaguzi pale mbele. Sasa tutarudi tena tuangaliane macho kwa macho.
Rais ashikilia kuwa maswala wanayoangazia Azimio yanatosha kutatuliwa na bunge, huku naibu rais Rigathi Gachagua akiwataka wanaazimio kutowatisha, akisisitiza iwapo watarejea maandamano, serikali iko tayari kukabiliana nao vilivyo.
Nafasi ya uchaguzi ilikuja tukamaliza tarehe 9 mwezi wa 8. Nataka niulize viongozi, tafadhali viongozi, hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya viongozi.
They are threatening to go back to the streets, no problem. The streets are there, they have gone nowhere. We are there, we have gone nowhere. No one, and I repeat, no one will destroy any property belonging to the people of Kenya. It will not happen.
Serikali yadai kuwa kinara wa Azimio Raila Odinga ndiye aliyetaka maridhiano na sasa wataka akomeshe vitisho kwa serikali na badala yake kuandaa kikosi cha kushughulikia maswala walionayo bungeni.
These people reached out to our president. They said they have reached a dead end. They want an exit strategy. The president said, fine. Go and discuss your issues in parliament. No problem. President called us and told us, we said, fine.
Wewe umetoa mwongozo, umesema watu watulie, wajadiliane kulingana na kisheria kwa bunge. Sasa wengine wanaamuka, wanamwambia atekeleze sera za serikali ambayo iliyopita.
His Excellency the President is focused. Nyinyi muandamane na wacha mtutishe ati mnafanya maandamano next week. Mgeita kesho muache kututisha. Sisi tunaendelea na kazi, wa kuandamane waandamane, hata msiweke siku mbili, wekeni wiki mzima.
Kenya Kwanza yataka wanaazimio kuendeleza uwiano na kutobadilisha misimamo yao kamwe.
Wangojee serikali yao ikija, watafute kura, wakichaguliwa sawa, wasipochaguliwa wakae kwa upinzani. Hakuna story mingi, mambo itakuwa sawa sawa.
Upande wa Rais Ruto unatarajiwa kuandaa kikao kujadili majina ya watakao kuwa kwenye kamati ya pamoja. Tayari wanaazimio wametoa majina ya watakao kuwa wanakamati. Daniel Kariuki, KTN News.
Mtazamaji, baada ya